Ukamuaga mtu ambaye bwana, mimi naenda kliniki kumtia mwanangu chanjo. Yeye anakueleza, anakuambia kwamba chanjo ya nini bwana, hayo mambo ya kizamani, kwa sababu wametengeneza hivyo vitu hivyo vya madawa madawa, unakuwa unamtia mwanao mwilini. Kwa hiyo anakuwa saa nyingine anakuwa haendi vizuri katika maisha yake, anakuwa labda wenzetu anaishi miaka 70, lakini mnatuona sasa hivi sisi tunaishi tu miaka labda 30 unakufa. Nashauri hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo nimechomwa nayo, nimeikuta tu hapa. Kwa hiyo ni imani zetu tuziache maneno ya mtaa. Huyo anayekwambia hivyo mwenzao mwanae anamshughulikia chanjo, anampa vyakula mpaka anakuwa. Kwa mimi jinsi nilivyofika kliniki, na mimi napenda kuwashauri mama wenzangu, waleteni jamani watoto, imani potofu tuache ya ushirikina. Maana sasa hivi sisi tuna tabia, tunaweka midude yetu hapa yo meusi mielizi, ndo tunasema kinga nini ya mtoto. Kwa hiyo jamani tujeni hapa kliniki, mambo ya Uswahili tuache.